Visasi. Sisi tutanyamaza. Sisi hata akisema ni huyu hapa, nitatukana tu, tusi litapita na upepo. Yuko Mungu anayesema nitabebesha yale magonjwa, itamrudia yeye. Haleluya. Sita, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Nasikia? Kwa nini tutoe dhabihu? Kuna mambo ametutendea. Kuna mizigo ametubebea. Amina. Bwana, nitalishukuru jina lako linalobeba magonjwa yangu kuwapelekea wengine. Mungu asifiwe. Lazima hilo jina tulitukuze. Amina. Maana ni jema. Jina la Mungu wa Lusia linafanya mema. Linafanya mazuri. Kwani likibeba magonjwa likamrudishia huyo mtu, limefanya wema. Maana alishasema pandacho mtu kwa mwenzie atavuna. Mungu wa Lusia ni ajabu, alafu wao itawalemea hiyo ni magonjwa, watapinda na migongo. Maana sisi Bwana anatubebeaga kwa sehemu, alishatupunguzia uzito pale Golgotha. Lakini wao wasiomwamini kazi wanayo. Haleluya. Anasema kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, hilo jina nitalishukuru, nitalitukuza, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu. Umeiona, unazijua taabu ulizokuwa nazo, unazijua. Jina hili la Mungu wa Lusia limebeba hizo taabu na linahangaika usiku na mchana, ni nani limbandikiza? Ndio kazi ya Mungu wa Lusia. Na ndio maana upendo wa Mungu wa Lusia kwetu ni wa ajabu. Sisi tunakaa kufikiri fikiri maadui baada ya kumfikiri Mungu wa Lusia. Kazi ya maadui ya kwako ni ya Mungu wa Lusia. Anasema kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika. Nilivyoona juu ya adui zangu nimeridhika.
Amen.
Amefanya vizuri Bwana. Huyo ndo Bwana wa kuabudiwa. Na Biblia inasema lieni na wanao lia. Kumbuka maandiko yanaua. Yupo Roho Mtakatifu. Kuna mtu amebeba zigo langu na anzeni kulia naye. Na ndio maana kuna sehemu zingine hata tukienda tunaomsikia Mungu, tuliopata hiyo neema. Mungu asifiwe. Unakuta kuna mtu analia, analia, analia. Alafu Roho Mtakatifu anasema nimemkomesha. Unaanzaje kulia wewe? Ni mimi, anasema ni mimi.
Amina.
Kwani anayeua ni nani?
Yeye.
Kwenye Kumbukumbu la Torati anasema naua mimi, naponya mimi. Huyo ndio Mungu wa Lusia. Kwa hiyo mtu akijifia amejiulia Mungu wa Lusia. Ndio maana wanatuita wachawi. Maana Mungu wetu katikati ya wachawi, yeye ndiye kiboko. Amesema naua mimi, naponya mimi. Hayupo mchawi atakaye kuua wewe, mbingu hazijapanga. Hayupo mchawi atakaye kuzuru wewe, mbingu hazijapanga. Hautakufa, utaishi kuyasimulia matendo makuu ya Mungu wa Lusia. Nakwambia tumewini, sisi hatutakufa kwa sababu baba yetu ndiye Kwanza.
Amina.
Wewe kopeshaga ovyo ovyo. Na Mungu alishaenda kutuinua.
Amina.
Tuwe na hela mahali hapa ili kukomesha waliotukana Mungu wetu. Amina. Na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Maana baba yangu ametenda.
Amina.
Mungu wetu ametenda juu ya adui zetu.
Amina.
Vipi ukiwaona wameloa? Tumeridhika. Mungu aruhusia gharama zote tulizomgharamia. Tukatukana, tukadhihakika kwa ajili yake. Tumemwona akituokoa, akitupigania, akitushindania. Tuko salama katikati ya adui zetu. Hata kama waliwaka moto, sisi ni washindi. Kwa hiyo tumeridhika. Hakika Mungu aruhusia amejitetea. Yeye ndiye Mungu wao, mbona hasikiki? Hivi wana nini hao na Mungu wao? Mungu wao mbona hasikiki habari za ishara? Mbona Mungu kazi yake ni alama? Kazi za Mungu ni kubadilisha. Kazi ya Mungu ni miujiza, ni matendo makuu. Mbona tena wanatoka makanisani kwao wanakuja kwa Mungu waruhusie tuwaombee? Nini maana yake? Wamepigwa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, anasema mtoto wangu anaumwa. Unasali kanisa gani la kirokole? Nyinyi ndio mnaookoka kwenye makanisa, hamuokoki kwa Mungu. Watu wanaokoka kwenye kanisa hawaokoki kwa Mungu. Mungu asifiwe.
Amen.
Kristo akasema